Karibu mtazamaji wa ZOP TV. La kwangu jina naitwa Ali Gulam na mwenzangu Hilal Kasim, tukiwa pamoja hapa tunakuletea moja kwa moja kipindi hiki maalum kinachohusu utoaji wa elimu kuhusu kujichunguza wenyewe saratani ya matiti. Imefunguliwa rasmi tarehe 15 katika viwanja vya Kiembe Samaki, na leo hii ni mwendelezo wake katika skuli ya Tumekuja. Wanafunzi wenzao ambao wao bado wako mashuleni na wao hawa wakijiandaa kwenda vyuo vikuu.
Manake wewe mwenyewe ujifanyie detection, uangalie, je, hapa unachokiona hapa ziwa lako limefanya hivyo? Sijui tumefahamiana. Hili bango linasema kama vipi, know your lemon, kwamba wamechukua hiyo neno lemon ku describe hiyo nini, hiyo titi lako. Maanake wewe ulijue lemon lako liko vipi, liko sawa. Sijui tumefahamiana. Sasa let's say hii ndo tayari mtu anaji examine mwenyewe, maanake anajifanyia self detection. Kwanza ukiangalia ziwa lako hii kuna nini? Kwanza kitu hichi hapa kuna ngozi ngumu. Ukiangalia ziwa lako kama lina ngozi ngumu, ukiona ngozi ngumu ngumu, haimaanishi kwamba hizi ishara ukiziona kwamba ndo tayari una saratani. Hapana. Hizi ni nini? Ni kwamba vitu tu unaangalia kama viashiria, ni vile vinakuonesha tu kwamba inawezekana wewe ukawa na hii kitu hichi hapa. Sio tumefahamiana? Haya. Sasa hii ngozi ngumu unaweza ukajiangalia, titi lako kama lina ngozi ngumu sijui na nini. Sasa tunajijua wanawake bwana, miili yetu ni nini? Milaini actually. Kwa hiyo ukiona ngozi yako ngumu basi hesabu kwamba kidogo na mimi nijitathmini, ushafahamu, utilie shaka. Alafu la pili, sehemu iliyobonyea. Tunajua kawaida titi kila moja na shape yake, lakini tu ukiona titi lako haliko sawa, sijui limebonyea, sijui limefanya nini na nini, tilia shaka. Shafahamu, usiogope, wewe tilia nini? Tilia shaka tu, maana hujawa proved kwamba wewe ndio tayari una kansa wala nini, wala msiogope. Haya, alafu gamba chuchuni, maana hapa kwenye hizi nipples zako ukiona gamba gamba fulani sijui ni na nini, jitilie nini? Jitilie shaka. Alafu wekundu kufanya, yani tuseme maybe rashes au vipi, ukawa unafanya wekundu wekundu katika matiti yako, jitilie shaka pia. Alafu maji maji tofauti, maanake hii inakuwa nini? Ni nipples discharge. Maanake hizi nipples zako zinaweza zikatoa maji maji. Tunavyojua mtu ambaye anatoa, maanake nipples zake zinazo discharge vitu ni mama mtu. Maanake anataka kumfanya nini? Anataka kumnyonyesha mwanawe. Maanake yeye ndo atatoa nini? Atatoa maziwa. Haiwezekani we teen mdogo useme utoke maziwa. Inaweza ikatoka maybe ukifika zile muda ya periods, some of times unafanya hivyo. Lakini ukija sijui maybe unaweza ukatoka usaha, sijui damu, sijui nani, ukiona vitu kama hivyo sijui ni nani, jitilie shaka. Actually kikawaida tu mwili wa binadamu hauwezi ukatoka vitu kama hivyo tofauti tofauti, sijui usaha, sijui damu, maji maji. Kwa hiyo haya, tuendelee. Vidonda ngozini, kufanya vidonda tofauti tofauti. Kama tunavyojua mwili wa mwanamke uko very sensitive. Kuna vitu ambavyo kwa vile ngozi yetu ni laini wanawake, kwa maana yake pia organs zetu ziko very sensitive. Ukiona mwenyewe sijui mwili wako, yani mwili wako ukiachia, yani matiti yako yakifanya hivyo vidonda vidonda, yani out of nowhere unafanya vidonda, jinini, jitathmini, jiangalie vizuri, mbona nafanya vidonda donda? Kuna vile vidonda vya kawaida utafanya ni na nini, lakini ukiona vidonda vikubwa vikubwa ni na nini, jitathmini kwamba bwana, mi lazima niende hospitali. Haya. Alafu hichi kifundo, anasema kifundo kinakuwa kama, yani tuseme kama kitu kama kinajitokeza hivi. Naweza kama mwenyewe ziwa lako tu round, lakini kikajitokeza kifundo bila sababu, wewe unajikuta tu umetokeza kifundo, jitilie shaka pia. Alafu unaambiwa mshipa uliofura, maana yake unajikuta ukiangalia ile ziwa la kibiolojia, ukiangalia ile ziwa la binadamu kuna mishipa, shafahamu, katika maziwa. Kwa maana yake ile mishipa yako ikija ikavimba ikafura, maana yake pia hiyo jitilie nini? Shaka. Alafu chuchu kudidimia, maana yake hii nipple yako hii. Actually nipple unaambiwa kuanzia ukisha kufikia ile puberty stage ile. Sio kuna wale, kama kabla hujafikia ile puberty stage, maana yake zile chuchu zako sisi zinakuwa zinadidimia ile kwa sababu ile kuja kuwa vizuri. Lakini ukianza kukua actually ile nipple yako lazima itakuwa nini? Itakuwa ina kama ina tuseme ina erect au vipi, sijui niseme hivyo, astaghfirullah. Lakini ndio hivyo, haitakiwi nini hiyo chuchu yako nini kudidimia. Shanifahamu? Haya, alafu umbo tofauti, manake wewe shape yako kama una, kila mmoja nilijua ziwa lake. Shafahamu? Kila mmoja analijua, anajijua shape yake, umbo lake, nini lake. Lakini ukiona umbo yako imekuwa tofauti, sijui huku mara imeenda hivi, mara hivi, haifahamiki. Kwa hiyo ujitilie nini shaka. Alafu ngozi ya chungwa. Si mnaona hapo? Mbona hizo peperusha mziangalie? Maana mimi naangalia nyinyi jiangalieni sasa. Mnaona hiyo ngozi ya chungwa hiyo? Kama unavyoliona chungwa vile, sijui na vidotodoto na nini, ile shape yake ile ilivyo. Ukiliona ziwa lako hivyo vinafanya vidotodoto sijui na kitu gani na gani, Pia ujitilie shaka. Na hii hapa uvimbe mgumu. Sasa huu ndo wenyewe sasa. Manake hii ndio ya mwisho, manake imewekwa yani hii yenyewe uvimbe mgumu, manake huo uvimbe huo ndo hiyo ndo hatari zaidi. Ukipata uvimbe. Na uvimbe huwezi ukaujua kama nini, hujajicheki, hujajifanyia self detection. Huwezi tu ziwa lako likakupa tu information kwamba wewe una uvimbe, hapana. Kama hujajifanyia detection, hujajiexamine mwenyewe, hauwezi ukajua. Tumefahamiana? Sasa hii kuhusu hii uvimbe mgumu sasa nielezee vipi kwamba hii uvimbe manake utakuja kujifanyia, si utajifanyia self detection. Self detection ataelezea mwenzangu, ila tu mimi nitoe nini, yani notes fupi tu kwamba huu uvimbe mgumu utatokea katika ziwa lako. Manake ule uvimbe ule unawezekana ukawa ndo nini, unawezekana ukawa ni kansa au inawezekana ikawa sababu nyingine. Si mivimbe yote ni kansa. Unaweza ukajiangalia tu mwenyewe, mbona hapa kama najihisi kama nimevimba au kama nahisi kama kitu kigumu kigumu. Usitilie kwamba tena hey, nimeshapata kansa. No, hujapata kansa bado. Hujafanywa detection, haijapelekwa maabara ni na nini. Sasa niwafahamishe katika hiyo kuhusiana na hii uvimbe. Huu uvimbe ukisha kujifanyia detection, ukaangalia ukajiona kwamba bwana mimi nina uvimbe, sijui nina, manake ule lazima uende nini ukatizamwe uvimbe wa nini. Ndio maana nikakwambia sio uvimbe wote ni wa nini, ni wa kansa. Inawezekana sometimes ni mahormones. Si mnasoma mahormones yale yakiwa mengi yakizidi mwilini, mtu hujaolewa nini, kwa maana yale madubu anakuwa na nini, anajiaccumulate. Kwa hiyo sasa hii katika ukiangalia uvimbe unaenda kufanyiwa ile nini FNAC ambayo ni test for cancer. Unakuja ule unavutwa, ule uvimbe unavutwa, unapelekwa nini maabara kuangaliwa. Tumefahamiana? Alafu ndio hivyo. Na pia kuhusu nini nielezee pia kuhusu stages. Stages za cancer zipo 4. Stage 1, 2, 3 and 4. Inategemea na vipi wewe cancer utaiwahi. Cancer inatibika na watu wanaishi. Shafahamu? Hiyo ndo elimu kubwa tunataka kuambia kwamba vipi kansa inatibika. Usiseme kama tena ndo nimeshapata kansa na kufa. Wala watu hawafi, wapo wanaishi. Tunaye champion mwenzetu huyu hapa. Na subiri nyinyi si mko advance. Mtu aniambie, yani tukisema champion manake itakuwa vipi?
Nani? Anyoshe kidole. Hatusikii, nyosheni kidole. Nini champion? Hamjui maana champion? Vile vile mnavyojua champion.
Champion anakuwa vipi mtu? Bingwa. Ehe. Sasa kwa ndo tuseme huyu ndo bingwa wetu, maanake yeye ni champion, maanake yeye amesurvive na cancer. Atakuja kujielezea mwenyewe, ila tu mimi nakuonyesheni mfano kama vipi tunaye champion, tunaona naye maskulini. Kwa hiyo manake amesurvive na nini? Na cancer. Yeye amesurvive kivipi? Amejifanyia early detection, ameenda hospitalini, akafanyiwa matibabu na sasa hivi bado anaishi alhamdulillah. Mungu ampe maisha marefu, mwenye kheri na yeye.
Na mwenyewe atakuja kujielezea zaidi mwisho.
Haya. Sasa niwaambie kuhusu hiyo early detection. Manake ukisha kujijua kama ukisha kujidetect na mapema, ukisha kwenda kule hospitali unawezekana ndo kwanza uko stage 1, na stage 1 utafanywa matibabu. Ushafahamu? Kuna matibabu ya dawa ambazo dawa zipo, kuna chemotherapy, kuna radiotherapy, kuna na immunotherapy. Ambayo chemotherapy unafanywa tu zile infusion, unakuwa injected tu ili kwenda kufanya zile nini, kwenda kufanya wale cells wa cancer waje accumulate ili baadaye waje nini watolewe. Au unaweza ukafanywa radiotherapy ambayo ni mionzi, x-rays zile, unapigwa zile, ukishakupigwa inafanya nini wale cells wale wafe ili wasiende kusambaa. Manake unaweza mtu ukapata cancer ya matiti na ukachelewa kuiwahi, inaweza ikafika ushapona huku titi au vipi, maybe unafanya vizuri, inaweza ikapanda kichwani, manake wale cells wana nini, wanasambaa. Si tunajua jamani? Na alafu pia immunotherapy ambayo hiyo therapy ni ambayo tunaenda kutoa ule nini ile sehemu ya titi iliyoathirika. Tumefahamiana eh? Na alafu pia ukiachana na dawa ndo kuna hiyo upasuaji. Upasuaji tena huko kuna mambo mengine. Upasuaji maanake mpaka ufike stage kubwa. Sasa wewe utataka kweli mambo tena uende ukafanywe madubwana yote hayo manini? Kwani usiwahi tu early detection ukajifanyia detection ya mapema, ukaenda ukafanywa dawa tu za mapema ili ukapata kuishi na wewe kama alivyoishi mwenzetu champion. Haya, kwa hiyo niwaambie tu kwamba nini early detection itatusaidia kuwapa.
Sana kuna na wengine wanakwenda.
Haya, kwa hiyo niseme tu kwamba early detection itatusaidia sisi kujijua na pia kuwarahisishia nani Madaktari mahospitalini ili wao watupe treatment za haraka, tusiwape wakati mgumu katika kunini kutupa treatment. Maana kwa wao wenyewe wanasema kwamba tukienda kule tushasema na mapema stage 1 tunapata treatment za haraka, inakuwa treatment inafanyika vizuri na watu wana survive. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zanguni, msiogope kansa, kansa inatibika, msiogope sasa. Kwa hiyo mi actually sasa hivi nitampisha mwenzangu ili muda usiende, nimpishe mwenzangu awaelezee vipi unaji examine yourself, vipi unajifanyia self detection. Kwa hiyo ndio hivyo, asanteni.
Yan Naufal Kasim, nimemaliza form 6 mara hii na miaka 19. Skuli gani? Zanzibar University High School. Haya, sasa mimi nakufahamisheni vipi wewe mwanamke utaweza kujitizama mwenyewe. Haya, umekaa mbele ya kioo, ndio wewe mwanamke, ndio umevua kila kitu, upo kwenye kioo. Unanyoosha kwanza mikono yako hivi. Umeona hivi? Unatakiwa matiti yako yakufate. Hiyo hatua ya kwanza, matiti yako yakufate. Ukiona matiti yako yakufati, ujue hiyo ni dalili ya mwanzo. Baada ya hapo unainama hivi. Umeona hivi? Matiti yaende chini, yakufate huku chini unapoenda. Haya, mshafahamu hapo? Haya, naendelea. Baada ya kunyanyua mikono yangu miwili, naanza na mkono wangu wa kulia au wa kushoto wote. Naweka hapa kwenye shingo hapa. Umeona hapa? Hapa naweka. Nikishaweka nachukua mkono wangu hapa, vitumbo hivi vinne vya vidole. Umeona hivi? Naanza kujipima, naanza kujitizama huku. Naenda clockwise. Naenda clockwise. Unajua mwendo wa saa? Haya. Kwa hiyo mimi naanza kidogo kidogo. Naanza kujipima hivi, najibinya. Kidogo kidogo najibinya hivi. Umeona hivi? Najibinya. Najibinya hivi, umeona? Mpaka kwenye kwapa huku, kote huku. Kunapomalizia huku, kote najibinya huku, huku kote huku najibinya. Mshafahamu? Haya, fanyeni na nyie basi huko. Umeona hizi? Hizi hapa hizi. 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 Hizi hapa nne hizi. Umeona hivi nilivyokamata? Kwa hiyo naanza hapa. Naanza kubinya, unaenda mwendo wa saa ule. Unaanza kidogo kidogo mpaka huku kwenye kwapa huku mwisho. Unaanza. Unajichunguza katika zile dalili mwenzangu aliziongelea, unatizama zipo. Haya, baada ya hapo nikishamaliza nina mkono huu hapa. Naweka huku tena. Natumia hii hapa, naanza kujipima. Kwa hiyo naanza hapa, naenda tena mwendo wa saa. Naenda najipima, najitizama kidogo kidogo. Naenda kidogo kidogo.
Mkono gani huu wako? Kila mtu aweke mkono wa kushoto kichwani kwa juu. Kila mtu hivi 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 hivi.
Mmeona? Kwa mimi naendelea na hivi hapa hivi. Hivi umeona hivi? Naenda tena huku, naanza kujichunguza kidogo kidogo, najibinya sasa, najibinya sasa. Mpaka huku chini kwenye kwapa huku najitizama. Haya, hapo mshafahamu? Haya, hapa kwenye vipeperushi imeonyeshwa pia kwenye kioo ni hatua ya kwanza kujipima. Hatua ya pili uende kujitizama uko umelala. Yaani unaweza pia kujitizama uko umelala kwenye kitanda chako, na hatua ndio hizo hizo. Na hatua ndio hizo hizo uko umelala. Na nyingine uko unakoga bafuni, una mikono yako ina sabuni huko. Pia unajichunguza hivyo hivyo. Fahamu? Mmefahamu? Haya, mmoja aje mbele. Mmoja aje mbele. Au tukuchagueni sisi? Haya, njoo.
Yako jamani. Hamjambo. Kwa majina naitwa Habiba Hamisefu, natokea ZOP na pia ni mwanajumuiya wa Zanzibar Cancer Association. Yaani ni jumuiya ambayo ina watu ambao wana maradhi yasioambukiza ikiwemo kisukari, maradhi ya moyo na saratani. Mimi ni champion Ambaye niliwahi kupata hayo maradhi tangu mwaka 2017. Nilichunguzwa hapa hapa na mwaka 2018 nikapata matibabu yangu Mnazi Mmoja. Nitakueleza ni historia fupi ambayo mimi mwenyewe nilijigundua. Hapa tumefundishwa kwamba kuna viashiria mbalimbali ambavyo utajigundua ukiwa wewe mwenyewe utajiangalia. Lakini mimi viashiria hivi hapa vilokuwepo hapa vyote nilikuwa sina. Yaani ziwa mimi linianza kunichoma choma kama vichomi. Kwa hiyo na wewe kama utahisi ziwa linakuchoma choma, yani kama sindano hivi, baadhi ya time inaweza ikakufanya vichomi, basi pia unaweza kwenda hospitali ukaenda kuangaliwa. Na mimi hospitali nilienda zaidi ya mara 4. Kila nikienda napewa dawa za maumivu, narudi nyumbani. Nikishamaliza dawa za maumivu wiki 2, hali inarudi tena pale pale. Mpaka tena nilipopewa ushauri kwamba niende kwa Dr. Marijani Mnazi Mmoja, akaniangalia, akanihisi kama na kitu hivi fulani kwenye ziwa, ambapo hapo mwanzo hospitali zote nilizoenda nilikuwa sina. Yaani wananiangalia lakini hawakuti kitu. Kwa hiyo wananipa dawa tu za maumivu. Baada ya hapo nikafanyiwa kipimo cha shindano ambacho baada ya kuja majibu daktari akaniambia itabidi kitolewe kinyama. Nikatolewa kinyama na majibu yalipokuja kinyama wakasema ni dalili ya viashiria vya kensa. Kwa hiyo itabidi ziwa litolewe. Kwa hiyo mwaka 2018 nikafanyiwa operation wa ziwa hapa hapa Mnazi Mmoja, na nilipomaliza kuna matibabu ambayo ni dawa za kemo. Dawa za kemo za maji, yani ni kama drip fulani unatiwa ili kuondoa. Nadhani tulifahamishwa kuna chemotherapy, kuna na mionzi ambayo mgonjwa anatakiwa apewe akishapata hizo, yani ni matibabu ya hayo maradhi ya kansa. Kwa hiyo ukishamaliza kufanywa operation kuna kemo ambazo hizo kemo inategemea na viashiria na vichocheo vyako vya yale maradhi. Aidha wengine wanapata 8, wengine 9, drip 9, wengine 6. Ukishamaliza hapo, ule uvimbe ambao ulitolewa unafanyiwa tena uchunguzi, aidha upate dawa za kawaida ama utapata mionzi. Kama mimi nilipata mionzi 16, nilienda kufanya Ocean Road mwaka 2018 na alhamdulillahi rabbil alamina, mpaka sasa huu ni mwaka wa 7 tangu nifanyiwe matibabu na naendelea vizuri na checking. Kila baada ya muda naenda kufanya checking. Yani kila ninapojihisi kama nina dalili pengine tofauti au nina changamoto fulani, naenda kama kuna tatizo, kwa hiyo napewa dawa. Lakini naendelea vizuri alhamdulillah, nafanya pirika zangu, naishi vizuri na watu, na nadhani hapa hakuna anonijua kama mimi naishi na titi moja. Au yuko alo ambaye alishtuka labda pengine akahisi yule. Kwa hiyo ukishamaliza kupata matibabu kuna vitu ambavyo unapewa we ujihifadhie. Kuna maziwa yale ya bandia, hizi bandia yale ya kutengeneza kwa uzi wa cotton yapo ambayo wanapewa wagonjwa, na pia kuna yale ambayo kama ya wazungu, yani kama ziwa lenyewe lile unapewa na sigiria yake, unajihifadhi na unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo naweza kuambia vijana wenzangu, jamani, haya maradhi hayachagui rika, kwa sababu mie miaka 23 na nilikuwa bado nasoma, niko chuo sijamaliza, lakini niliyapata haya maradhi na nimetibiwa alhamdulillah, nimemaliza masomo yangu na nimekuwa mwajiriwa. Lakini niko kwenye ugonjwa nilikuwa ni mwajiriwa, lakini baada ya kumaliza ikanibidi, baada ya kuondoka kusafiri, nikabidhisha ofisi ya watu, ikabidi maana si ya serikali, nilikuwa ni ya mtu binafsi. Lakini niliporudi nilifanya biashara zangu, nikaendeleza na biashara zangu mpaka sasa hivi alhamdulillah naendelea vizuri. Kwa hiyo unapojihisi usiogope. Unapojihisi una dalili yoyote, basi umwambie mzazi wako na nini, umshauri, umwambie kwamba nahisi kitu fulani, usiogope. Kwa sababu kila tatizo likienda mbele ukaonaogopa ogopa, na lile tatizo ndo linazidi. Lakini linapokuwa tatizo likuwa dogo linatibika mara moja, japo katika matibabu yake kuna changamoto, ni changamoto ambazo unakuwa unazipata, lakini baada ya muda Ukishamaliza matibabu basi hali yako inarudi kama kawaida na unakuwa upo vizuri. Asanteni. Na nimesahau kuambia kwamba matibabu sasa hivi hapa hapa Zanzibar yanapatikana, kwa sababu zamani ilikuwa lazima uende zako Ocean Road, hatua zote ufanyiwe bara, lakini sasa hivi hatua zote unafanyiwa hapa. Tena mionzi ndo unaenda zako dawa, kwa sababu hapa hapana mionzi. Na Mnazi Mmoja kitengo cha saratani kipo Mabaoni pale kwa watoto zamani, kule ndo kunako kitengo cha saratani cha kina mama na kina baba, kwa sababu wanaume pia wanapata haya maradhi, lakini ni asilimia ndogo. Maradhi ni haya saratani ya matiti ni asilimia ndogo wanopata wanaume, lakini wanaume pia wapo waliopata hili tatizo. Asanteni.
Kwa jina naitwa Nasra Badal Hamis, ni mwanafunzi wa skuli ya Tumekuja Sekondari, nasoma kidato cha 5. Kiukweli tuna furaha sana kwa kupata mafunzo haya, kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa tunajua tu kama haya maradhi maybe yanawapata ni watu waliokuwa watu wazima, watoto sidhani kama ilikuwa wanapata maradhi haya, ila kwa sasa hivi nashukuru Mungu nimeweza kupata mafunzo haya na najua dalili ambazo zinaweza kutokea ambapo mtu kuweza kujijua kama ana hayo maradhi ya saratani ya matiti. Kiukweli nimefurahi sana kusikia mafunzo haya, maana sasa hivi mimi mwenyewe najua kujidetect. Wenzangu waweze kuyafuata haya mafunzo ili yasije yakaleta athari zaidi huko mbeleni. Isije kuwa mtu anayo hayo maradhi lakini bado hajajitokeza, au jifanyie uchunguzi kama tulivyoambiwa ili asije kumletea athari zaidi huko mbeleni.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khairat Ali Hassan, ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari ya biashara, wa skuli ya sekondari ya Tumekuja. Okay. Natumia muda wangu huu kwa kupongezeni nyinyi Zanzibar Outreach Program kwa kuja katika skuli yetu hii ya Tumekuja kwa kutupa mafunzo na kututaka sisi wanafunzi tujikinge katika maradhi haya ya kensa ya matiti. Tumejifunza kwamba kensa ya matiti haiwapati watu wazima tu, maybe waliolewa au waliolewa, bali tumejifunza kuwa hii saratani ya matiti inawapata hata watoto wadogo. Moja kati ya causes ya maradhi haya ni inheritance, urithi au kuzaliwa mwanamke. Ukishajiona wewe umezaliwa mwanamke, basi jikinge ili kupata maradhi haya. Na vile vile tumejifunza causes nyingine ambayo ni breastfeeding, unyonyeshaji wa mama mjamzito, wa mama nani, wa lactating mother kwa mtoto wake. Natumia fursa yangu hii kwa kukushaurini nyinyi wanafunzi au watu wa nje, ukishajiona una dalili moja kati ya hizi, hakikisha unafika katika kituo cha afya na kuonana na daktari ili akupe miongozo ya kufanya, maybe fanya hichi, fanya hivi ili upoe au akupe dawa utumie. Asanteni sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Huzaima Yahya Ramadhan. Ni mwanafunzi wa skuli ya sekondari Tumekuja Five Star School. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 5. Nimesoma hapa kueleza kwamba kwa jamii nzima kwamba sisi tumefurahi kwamba tumepata opportunity ya kupata hii nini education kutoka ZOP, Zanzibar Opportunity Program. Tumepewa athari, tumepewa causes, pia tumepewa mambo chungu nzima ili kujua hii dalili au sababu ya kuwa saratani ya matiti. Kwamba sababu kuu ambayo ni basic sana ni kuzaliwa mwanamke. Opportunity ya wewe kuzaliwa ni mwanamke sio kwa kweli, bali imetoka kwa God. So kuzaliwa mwanamke, jijua every time, everywhere, every place you can get this disease. So lazima umanage, upate kwamba ujue sababu zake, ujue cause zake, na ambapo utakujifanyia detection wewe mwenyewe upate kujua wapi unawasilisha. Na wapongeza sana hii taasisi kwa kujitolea kutaka kuunga na kuja kutoa education, lakini pia vile vile thanks zangu kubwa zinaenda kwa government, kwa sababu wao ndio waliwekeza, wametuletea vipeperushi, wametuletea pin, wametuletea pia Yaani hospitali tuseme hospitali ndogo ambayo inakuja wewe mwenyewe kama unajiona una wasiwasi unaenda kupima. Nami ni mtu wa mwanzo nilijitokeza kupima na nimepata kujua kama niko safe. So na wewe unapojiona, unapojihisi lazima uende kupima. Tunashukuru sana serikali yetu na wale wote waliojumuika hapa, wanafunzi, walimu na waandishi wa habari, asanteni sana. Tuongeze bidii kwa maendeleo ya nchi yetu na jamii mpya.
Kwa majina naitwa Farihia Salum kutoka skuli Farihia Salum Ali kutoka skuli ya Tumekuja kidato cha tano. Mimi leo kiukweli nimefurahi sana na naishukuru sana Teens for Teens kwa kutupa habari juu ya saratani ya matiti. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba hii saratani ya matiti inasababishwa na kitu gani au mtu anawezaje kuiepuka, lakini leo wao wametupa sie upeo au uono, yani sisi tumeweza kufahamu sababu na jinsi ya kuepuka maradhi haya. Na pia napenda kushukuru vyombo vya habari pia kwa kuja hapa na pia kutuhoji na kuweza kufahamu mambo aliyotupa sisi. Asante.
Kwa majina naitwa Aisha Mbaraka Muhammad, natokea skuli ya sekondari Tumekuja form 1. Mimi nimewasimamia hapa kwa kuwapa shukrani sana ZOP kwa sababu wamekuja hapa na wametupa elimu juu ya saratani ya matiti na jinsi ya kuangalia matiti yetu na kufanyia uchunguzi kila kitu.
Kwa jina naitwa Ibtisam Mohamed Hussein, mimi ni intern wa ZOP. Mimi ni leader wa Teens for Teens ambayo ni vijana kwa vijana. Tumekuja hapa skuli ya Tumekuja kufanya kampeni ambayo ni season 2 2024. Kwa hiyo hii ni Teens for Teens campaign ambayo inaandaliwa na Zanzibar Outreach Program ambayo ni ZOP. Kwa hiyo hapa leo tumekuja katika skuli ya Tumekuja, kwa ningeomba kuwapa shukrani wizara kwa kutupa ruhusa kutembea maskulini mbalimbali. Kwa kuanza tu leo tumeanza na Tumekuja, lakini tutaendelea maskuli mengine ambayo kwa takriban zipo total skuli 10. Kwa hiyo inshallah niwape pia shukrani ZOP. ZOP wametupa elimu. Mimi ni mwanafunzi wa form 6 tu, nimemaliza advanced level, nimekuja kuungana na ZOP ili kuja kuwapa awareness wanafunzi wenzangu pamoja na community kwa ujumla. Kwa hiyo ningewapa pia shukrani ZOP sana kwa sababu wao wametutrain sisi. Actually sisi si madaktari, lakini sisi tu ni interns, wametutrain, wametufundisha kuhusu breast cancer na vipi tunajifanyia self detection na kila kitu. Kwa hiyo shukrani sana ziende kwa ZOP, na pia shukrani ziende kwa mashuleni kwa kutupokea, hasa skuli ya Tumekuja wametupokea vizuri, tunawashukuru. Wanafunzi wametusikiliza, wamekuwa wasikivu alhamdulillah, na elimu wameifahamu, na pia tumewashajihisha kwamba wasione tabu kujifanyia self detection, wasione tabu kuharakia mahospitalini wakiona hayo mavimbe na nini na kila kitu. Na pia ningeomba kuwashajihisha wanafunzi wenzangu kwamba vipi kwamba Zanzibar Outreach Program inawapokea wanafunzi waliomaliza advanced level waje wajiunge kule, wajitolee kama tulivyojitolea sisi kutoa awareness. Kwa hiyo zaidi ni hivyo, asanteni sana. Lengo halisi ni kwamba tutoe awareness kwa watu, kwa sababu tukiangalia takriban wanafunzi pamoja na wanawake na community kiujumla, yani jamii, wanaona tabu, wanaogopa kusema kwamba mimi najiona tatizo hili. Unaona kama mtu ukienda mbele ya daktari au ukienda mbele ya jamii kusema kwamba mimi nimejiona kitu hichi hapo, unaona kama utaonekana wewe una saratani, una kansa, unakufa ama vipi. Kwa hiyo nimeona na mimi nije niwape mafunzo wenzangu kwamba bwana, watu wasiogope awareness, yani watu wawe aware kuhusu hii breast cancer, na breast cancer inatibika pindipo utaiwahi.
Kwa jina naitwa Rayana Naufal Kasim, nimemaliza kidato cha sita. Nimejiunga katika company ya Zanzibar Outreach Program kama inavyoitwa Teen to Teen. Nimekuja kujiunga kwenda skuli tofauti kwa hapa wenzangu elimu ya saratani ya matiti, wanafunzi wenzangu ambao sasa hivi wapo form 5 na form 6. Tumeweza leo tumeanza skuli ya Tumekuja Secondary School na tumeweza kuwapatia wenzetu elimu na wametufahamu na wengine wameenda zao kupima. Asanteni sana.
Katika kuja kuleta elimu sehemu mbalimbali, mimi nikiwa kama ni shujaa ambaye niliwahi kupata hiyo saratani ya matiti. Kwa hiyo kila watu wanapopata elimu huwa wanakuja ili kuwashajihisha kwamba haya maradhi yanatibika na yakigundulika mapema, na pia matibabu haya pia yanapatikana hapa hapa, na pia ukishamaliza matibabu basi unakuwa unaendelea na shughuli zako kama kawaida. Kwa Kwa sababu watu wengi wanatia dhana kwamba ukishapata maradhi haya kwamba ndo ushapoteza maisha, yani ndo mwisho wako. Yani kwa kufa binadamu sote tutakufa na kila mtu ana siku yake, si kwa maradhi haya tu. Kwa hiyo unapopata hili tatizo, basi unatakiwa uwahi hospitali na ufanyiwe matibabu, na baada ya matibabu basi utaendelea na shughuli zako kama kawaida. Kwa hiyo nawashajiisha wenzangu wasiogope, ukijihisi kitu chochote ambacho kiko tofauti katika matiti yako, basi uharakie kwenda hospitali kufanyiwa matibabu ili uendelee na shughuli zako nyingine kama kawaida, kwa sababu haya maradhi ni kama maradhi mengine ambayo yanatusumbua binadamu.
Teens for Teens, kijana kwa kijana, ambayo huwa tunaianzisha kila inapofika mwezi wa 7. Wanafunzi wanaomaliza kidato cha 6 huja katika taasisi yetu kwa lengo la kutoa elimu juu ya saratani ya matiti, namna gani ambavyo wanaweza wakajichunguza wenyewe. Na tunapita skuli kwa skuli. Leo ni uzinduzi ambao tumeuanza katika skuli hii ya Tumekuja. Tukutakie kila la kheri katika utazamaji wa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa Zanzibar Outreach Program. Naitwa Ali Gulam.